Profesa wa mifupa kesho akichaguliwa kuwa mbunge anajiita ni mwanasiasa. Mimi sijawahi kuona mtu anaitwa shehe bila kupitia madrasa. Sijawahi kuona mtu anaitwa askofu bila kuwa na elimu ya Agano la Kale. Lakini katika siasa inaonewa sana. Everybody is calling himself a politician. Kumbe ni political activist, ni mwanaharakati wa kisiasa ambaye ni sawasawa na darubini. Kazi yake ni kuangalia darubini, kazi yake ni kuangalia afya ya damu au kuangalia afya ya mwili wa binadamu. Lakini unaweza ukawa ni profesa wa maabara lakini huna elimu ya kutoa tiba. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwanaharakati mzuri sana wa kisiasa lakini huna tabibu za kutoa tiba kwa matatizo ya umaskini, maradhi, ujinga, mmomonyoko wa mazingira. Lakini wewe unajiita ni mwanasiasa, kumbe wewe ni mwanaharakati wa just a laboratory, wewe ni maabara ya kisiasa. Na ukiwa ni maabara ya kisiasa unapongezwa kwa sababu unatambulisha kasoro zinazotengeneza hitilafu. Kwa hiyo sasa, wagombea wote heshimisheni mfumo wa vyama vingi kuwa ni upo kwa manufaa ya kupatikana management bora ya kuongoza utawala bora wa kuwajibika kutanzua hali hasi kwa huduma za ukombozi kwa madhira ya afya, elimu na kupatikana mali asili, na kupitia mali asili zetu na kupitia mapato ya taifa tupate uvumbuzi dhidi ya hali duni na dumavu kwa ustawi wa jamii na taifa. Matumizi ya rasilimali. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi uonekane kwamba ni beneficial kwa kupatikana management ya kupatikana uongozi na utawala bora kwa mali asili zetu, uchumi, ustawi na maendeleo ya huduma za jamii, matumizi bora ya mapato ya taifa, mali asili zetu, rasilimali. Kwa hiyo tunapasha tuthibitishe hiyo. Kwa hiyo sasa nashauri kila chama na kila mgombea asifanyie ukaguzi wa kujijengea, kujisahihisha. Kila mwanasiasa ajifanyie ukaguzi wa kujitambua na kujiongeza na kujisahihisha dhidi ya kuwa ni mtu aitwaye chanzo cha mmomonyoko wa kuzaa kauli zenye mporomoko kwa usalama wa tunu za taifa. This is very serious. Ikumbuke kwamba kwa mwanasiasa na kila mgombea anatarajiwa na tasnia ya siasa kuwa ni afisa uhusiano wa kukweza sifa za mfumo wa vyama vingi dhidi ya kuwa ni mwanasiasa wa kuitwa ni mfumo gandamizi kwa ujenzi wa mfumo rafiki wakati ya tasnia ya siasa na mamlaka ya dola. Kila mwanasiasa ajitambue, na hususan sisi wagombea wa vyama vyote. Wagombea wote wahakikishe wanajigeuza kuwa ni maafisa uhusiano wa kujenga uhusiano utakaosaidia na kunufaisha tasnia ya siasa na mamlaka ya dola. Niliona hili nilihimize sana. Kwa kuwa katika zizi la ng'ombe, kwa kuwa katika zizi la ng'ombe hapakosekani nzi, na shauri wasimamizi wa vyombo vya dola ifuatavyo. Vyombo vya dola, dumisheni weledi unaotekeleza pamoja na mambo mengineyo panapohitajika wajibu wa matendo ya kinga ya kulinda urithi wa vizazi na vizazi kwa usalama wa tunu za taifa. Vyombo vya dola viwe na wajibu wa matendo kinga ya kulinda urithi kwa vizazi na vizazi wa kuhusu usalama wa tunu za taifa. Vyombo vya dola, epukeni kuchafulika kwa tunu za taifa kwa hali ya kusababishwa na vizuka wa mavazi ya dhana za siasa na demokrasia bandia ya sawa na chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Vyombo vya dola viamke, vitumie weledi. Mimi sitaki kuhimiza kwamba vyombo vya dola sasa iwe kamata kamata. Nampongeza IGP Sirro, amehimiza kwamba kila mtu atimize wajibu wake wa kuhakikisha uchaguzi unatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na uchaguzi huru, amani na haki. Napongeza sana IGP. Wagombea wote, kumbukeni kwamba moto humeza kuni. Moto humeza kuni.
Lakini uongo huteketeza ukweli. Kwa hiyo kila mgombea adhibiti mihemko ya kujenga milipuko kwa ajili ya kuundika kwa hasira, chuki, na kila mwanasiasa ajiepushe kuwa na viburi vya kuchokonoa na kusababisha vyombo vya dola kukasirika na kutumika ndivyo sivyo. Kwa sababu duniani kote ukimchokoza mtu ambaye ana akili timamu lazima akasirike. Kwa hiyo nawaasa vyombo vya dola watumie weredi wao, na nawaasa wanasiasa waache viburi vya kutumia jina la siasa na demokrasia kuchokonoa vyombo vya dola. Ekumbuke, ukimchokonoa utachokonoleka. Niliona hili niliseme. Napenda kuonya kwamba siasa ovu na zana potofu huunguza amani, umoja na huunguza utaifa wa kwa nchi ya jamii moja. Napenda kuonya kabisa hili. Kila mwanasiasa, kila mgombea atambue kwamba siasa potofu huunguza amani, umoja na huunguza utaifa kwa nchi kuwa na jamii moja. Ikumbuke, kuvunja amani ni rahisi sana. Kugumu ni urejeshaji wa amani. Kumbukeni Somalia, wamevunja amani, wamevunja umoja na mshikamano wa kitaifa. Imekuwa ni kugumu sana kurejesha umoja na mshikamano, ndugu zangu. Kwa hiyo sasa naomba wanasiasa na vyombo vya dola, natoa wito tuepuke mashindano ya mbiu ziitwazo cheche za kuunda moto wa kuchoma nyumba iitwayo Tanzania. Kila upande uepuke kuwa mazalia iitwayo potelea mbali, liwe litakalokuwa na liwe. Vyombo vya dola watumie hekima zao kuvumilia palipo na mchoko wa kufikiri, kwa sababu tuko katika kipindi kigumu. Kadri uchaguzi unavyosogea, joto la mihemko linapanda. Kwa hiyo nimeona hili niliseme ili tuweze kukumbushana. Ninaomba jeshi la polisi liwe sawasawa na madaktari wa ugonjwa wa saikolojia. Lakini na sisi wanasiasa tukiona ukimya wa polisi tusifikirie ni udhaifu wa jeshi la polisi. Tuna deni la shukrani kwa uhimilivu wa vyombo vya dola, hususan pale ndimi za wanasiasa zinajikwaa na kunena mambo ambayo ni batili kwa sifa za uzalendo na kutetea umoja wa kitaifa na kutetea tunu za taifa. Sikuja kunyoshia mtu kidole, lakini haya ninaomba yawaingie akili wanasiasa na wanagombea wote. Na kwa hiyo nasisitiza, uhimilivu wa vyombo vya dola ni tuzo ya kutekeleza ahadi ya kuwa kwamba uchaguzi utakuwa wa haki, usawa na uwazi wa amani. Na Mheshimiwa Rais nakumbuka aliwakumbusha vyombo vya dola wawe wavumilivu, na kweli vyombo vya dola vimekuwa na sifa ya kuwa wavumilivu. Nakupongeza tena Mheshimiwa IGP. Lakini Mheshimiwa IGP, kwa vile kwenye zizi la ng'ombe hapakosekani inzi, na wewe kwenye mazizi lako pia hapawezi kukosekana inzi. Kwa hiyo nakushauri vile vile uchukue hatua zinazoweza kulinda heshima ya sifa la jeshi la polisi. Kuhusu tume ya uchaguzi na haki za wagombea, najua na hilo mngependa kulisikia, hususan wale wagombea walioenguliwa. Kwa ufahamu wangu, kwa baadhi ya maeneo pametendeka sintofahamu za kutengenezwa na ngazi ya chini. Sema ukizaa mtoto akiwa mwizi, anayebeba lawama ni mzazi. Kwa ufahamu wangu na ufuatiliaji wangu, nimebaini kwamba Tume ya Taifa waamua kutokana na maandiko yanayopelekwa mbele yao. Tume ya Taifa haina idara ya uchunguzi au ya upelelezi kwamba wanayoletewa yafanyie upelelezi.
Labda mbele kwa mbele huko Tume ya Taifa ikiimarishwa na kupewa maboresho inaweza ikawa na kitengo cha kufanya upelelezi. Lakini nyinyi wote hapa mliopo mlishinda mitihani yenu. Majawabu unayoandika kwenye maswali ya mtihani ndiyo ambayo hukupasisha au kukudondosha. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maamuzi mazuri iliyofanya imepaishwa na wasimamizi wa ngazi za chini walioandika uwazi na ukweli. Pale Tume ya Taifa ya Uchaguzi imedondoshwa, nimebaini imedondoshwa kutokana na maandiko yaliyotoka ngazi za chini. Ngazi za chini kuna watu wamejiajiri ajira ya kujigeuza kwamba wao ni wazalendo na ni ngao kinga ya kumkinga Rais Magufuli, kumbe wanamchafua Rais Magufuli. Mheshimiwa Rais kwa Magufuli, pamoja na kwamba wewe ni mgombea wa kiti cha urais, bado ni wewe ni kiongozi wetu na una mamlaka yote. Nikuombe kwa heshima na taadhima, wasimamizi wasaidizi wa Tume ya Uchaguzi wanaochafua ahadi yako ya kwamba uchaguzi utakuwa uhuru na haki, na kuomba Mheshimiwa Rais, chukua hatua za kuwatumbua ili watu wajifunze, waache tabia za unafiki na uzandiki wa kupotosha na kuipaka matope serikali na kumpaka matope Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba, sio namtetea, nazungumza ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hajatuma watu wowote wasaidizi wa uchaguzi wazushe ya kuzushwa ya kuidanganya Tume ya Taifa ikafanya maamuzi batili. Ili nimesema kwa sababu nimelifanyia uchambuzi.